Kama utakuwa bado ama miongoni mwa watu ambao wanaendelea kupita kwenye mitandao ya kijamii huko, basi utaendelea kukutana na zile mbwembwe ambazo Dulla Makabila ama matishio ambayo Dulla Makabila ameendelea kuyafanya huko kwenye mitandao. Na kuna hii post ya pili ambayo Dulla Makabila pia ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram na kuisindikiza na caption akisema kwamba baada ya huu wimbo kutoka itabidi sasa nifungue darasa kwa wasanii wa Singeli na wasanii wa muziki mingine yote ili kuwaelekeza jinsi wanavyoweza kuongeza ubunifu kwenye kazi zao na ni namna gani wanaweza kutengeneza hit song bila matusi wala kiki. Haina maana kuwa na wasema kina fulani, ila ukweli ndio huo. So hiko ndio kitu ambacho Dulla Makabila bana amekiandika. Ameposti tena kipande cha ngoma yake ambayo ameitangaza siku ya leo na kwenda kuiachia majira ya saa 1 pale. Amesindikiza na caption nyingine tena hiyo dongo kwa wale wasanii ambao hawahusiki katika swala zima la kutengeneza video zenye ubunifu. Dulla Makabila anazungumza hivyo bana. Nikala nimepita na comment kadhaa hapa kucheki wana wanasemaje. Mwana mmoja akasema D-Voice ndio msanii bora wa Singeli, wewe kelele tu. Fantastics. Wengine akasema Dulla una nini lakini mfalme wa kazi. Kwa hiyo kama hivyo comment zimekuwa nyingi hapa, watu wakiendelea kusubiria goma la Dulla Makabila, lakini pia kucomment kuhusiana na hiki ambacho Dulla amekiandika. Je, na wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho Dulla amekiandika kwamba yeye anahitaji kuwafundisha wasanii bwana namna ya kufanya ubunifu kwenye video zao na kufanya kazi ziwe bora zaidi? Mimi naitwa Motelu na hii ni Global TV.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.